Kwa sababu hapa ni watu wengi wamelose hata life zao.
Naam, huko Kisii ni kwamba watoto wa kurandaranda mitaani katika mji wa Kisii kwenye kaunti ya Kisii wameomba msaada wa kupata makao ya kudumu, wakisema juhudi zilizopo za kuwasaidia hazitoshi kuwanusuru kikamilifu kutokana na maisha ya mitaani. Kulingana nao, ingawa wanapatiwa chakula cha mchana na asubuhi kila siku, watoto hao wanalazimika kurudi mitaani jioni ambako wanakumbana na changamoto za dawa za kulevya, usalama duni na kulala kwenye baridi kali usiku kucha. Wanasema bila makazi mbadala ya kudumu, jitihada za kuwasaidia kurejesha shuleni au kuungana na familia zao zinakwamishwa pakubwa.
Wanatufungulia kwa saa 8 ndo tunaenda. Mi nataka mtu mwenye anisaidia nipeleke shule nisome, nikuje kukaa mtu mkubwa.
Wangu babangu na mamangu walikosana. Sasa vile walikosana, mamangu akaenda kando, nikabaki na babangu, akafika mahali akaacha kunilipia fee. Nikimwambia anipee hata pesa ya kunyolewa hataki kunipea, ananitukana. Sasa mimi nikaona hatuwezi elewana na yeye, nikatoka huko nikuje hapa town nitafute mtu anisaidie.
Walikozananga wakaenda tu kando kando, lakini mimi nikaona venye tulibakianga nyumbani, mamangu yani babangu alianza tu kunigombanisha ni mlevi, kagombana tu hivyo, na mimi nikaamua nikakuja tu street hapa kwa bradangu, nikaona acha nifuate bradangu mkubwa.
By saa 2 nafaa wafike hapa, na huwa tunamalizia mentorship by saa 7. So wanapoenda pale kwa street pia wanaungana na wale wengine ambao pia wajakuja kwa mentorship, na wao pengine sasa wanawapatia ile group, na kuna wale wengine ambao wanatumia bangi, madawa ya kulevya, wanatumia pombe, na hivyo basi inakuwa ni changamoto.
Wafanyabiashara wa miraa nchini Kenya wameibua madai ya kuwapo kwa shughuli